Ni rasmi sasa, mabadiliko yamefanywa katika idara ya jeshi, mabadiliko yatakayoanza rasmi tarehe 1 mwezi Septemba. Aliyekuwa naibu mkuu wa majeshi nchini Luteni Julius Karangi sasa ndiye anayerithi nafasi ya Jeremiah Kianga na kuwa mkuu wa majeshi baada ya muda wa Kianga kuisha. Ni mabadiliko ambayo yameathiri vitengo vyote vya jeshi nchini, huku Meja Jenerali Samson Mwathethe aliyekuwa kamanda wa jeshi la wanamaji akipatiwa majukumu mengine baada ya kupandishwa cheo na kuwa luteni kanali na vile vile naibu mkuu wa majeshi. Hata hivyo, Luteni Jenerali Njuki Mwaniki aliyekuwa kamanda wa jeshi na Meja Jenerali Harold Tangai ambaye alikuwa kamanda wa jeshi la wanahewa sasa wamepelekwa hadi chuo cha mafunzo ya kijeshi DSC kilichoko huko Karen jijini Nairobi. Waweru akiteuliwa kuwa kamanda wa chuo hicho, huku John Kasaon akiwa kamanda mpya wa jeshi la nchi kavu. Naye Meja Jenerali Joe Otieno ambaye alikuwa kamanda wa chuo cha mafunzo ya kijeshi akichukua hatamu kama kamanda wa jeshi la wanahewa. Katika jeshi la wanamaji, kamanda wake mpya ni Ngewa Mkala akisaidiwa na naibu wake mpya John Waweru. Kwa sasa Jenerali Kianga baada ya kuhudumu katika jeshi kwa miaka 40 hakuachwa patupu, kwani amepewa cheo kama mwenyekiti wa shirika la reli humu nchini. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.